Moja kwa moja ni kutoka ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania, na itakumbuka kwamba makao makuu ya Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA yapo ndani ya jiji hili, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika hoteli hii ya Kibo Palace yenye hadhi ya nyota 4. Ni Serengeti Safari Marathon 2023, na tayari tunaona joto linaendelea kupanda ndani ya jiji hili la Arusha, lakini na maeneo mengine yote ambayo yanahusika kwa namna moja au nyingine na maandalizi ya mbio hii.
Serengeti Safari Marathon ni mbio ya tofauti kabisa na ni ya kipekee sana kwa sababu watu wanaletwa kwanza, wanaenda kutalii zaidi ya siku moja, mbili, tatu. Hiyo ni moja. Kwa hiyo hatuendi tu kukimbia, lakini watu kukimbia ni tukio la mwisho. Kila kitu kipo tayari kwa ajili ya kukimbia. T-shirt zimeshafika na kama unavyojua mbio yetu haijawahi kufanya mzaha kwenye masuala ya quality. Tunasubiri tu wakuu wa TANAPA wazindue hili tukio rasmi tarehe 27 hapa Kibo Palace, hoteli ambayo ni ya kitalii pia inabeba wageni wengi sana ambao wanakwenda Serengeti. Wakitua Kilimanjaro wanafika hapa ndio wanaelekea Serengeti. Kwa hiyo tarehe 27 tutafanyia tukio letu hapa Kibo Palace na tunatarajia watu wa Tanzania Tourist Board watakuwepo, wafadhili wetu UNDP watakuwepo, na baadhi ya mashirika mengi ambayo yameshiriki mwaka huu kuweza kutusupport katika hili jambo letu la tunza maliasili, nao pia watakuwepo.
Uhusiano wa mbio hii na ushindi wa Serengeti kama hifadhi bora barani Afrika ukoje, Timothy?
Kuna namna moja au nyingine, kwa kweli mchango wetu ulikuwepo. Hatujui ni kwa asilimia ngapi, lakini tunaamini kabisa chachu tulioiweka, style ya mbio yetu tulivyoitengeneza, wakimbiaji wanatoka dunia nzima, wahifadhi, watalii, kwa namna moja au nyingine imeleta chachu. Ukiangalia ile jamii ya kanda ya Ziwa, kuna business nyingi sana zimeanzishwa kule. Sisi kama Serengeti Safari Marathon tumeona kwa kiasi gani ukuaji wa utalii ukilinganisha na sekta nyingine za kanda ya Ziwa ambazo zipo muda mrefu unaendelea na kukua katika kila mwaka. Na mwaka huu tunaenda kusherehekea tunza mali asili kwa sababu ndio msingi wa utalii wa nchi yetu. Usikose t-shirt yetu ya mwaka huu, usikose medo yetu ya mwaka huu, lakini karibu sana kwenye uzinduzi, tukuonyeshe t-shirt ikoje, tukuonyeshe na vitu vingine ambavyo hatuwezi kuvionyesha hapa sasa hivi. Karibuni tarehe 27 katika ukumbi wa hapa Kibo Palace Hotel, tushiriki kwa pamoja, tuzindue mbio yetu na tuendelee kutunza maliasili kama ambavyo theme ya mwaka huu inasema.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.